Kwa sababu sisi kama timu tulijiandaa na tuliona umuhimu wa mchezo wa leo, tulijiandaa vizuri tuweze kuja kushinda, lakini bahati haikuwa kwetu.
Umemaliza na magoli mengi, lakini pia leo umefunga magoli matatu, umepewa zawadi, umeibuka mchezaji bora. Hii inakupa furaha ya aina gani katika michuano hii ya kombe la FA?
Furaha inanipa furaha kwa sababu tangu mashindano yanaanza malengo yangu ilikuwa kwa mfungaji bora, namshukuru Mungu na nimeweza kuwa mfungaji bora.
Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia wakati mmeenda mapumziko mlikuwa mnaongoza?
Kitu ambacho alituambia kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri na silaha yao ni kuprocess. Kwa hiyo mwalimu alituambia kwamba tusiwape nafasi ya kucheza ili tuweze kuwini mchezo wa leo.
Mlirejea, lakini Yanga pia walionekana kutafuta matokeo, lakini mkadelay. Unadhani kitu gani ambacho kimewakwamisha siku ya leo nyewe kuibuka mabingwa mbele ya Yanga?
Kitu ambacho kilitutoa mchezoni ni ile tunafunga wanarudisha, tunafunga wanarudisha, ni kitu ambacho kilitutoa mchezoni na kiliturudisha nyuma kikweli.
Ubora wa Yanga leo siku ya leo unauzungumziaje?
Mimi namshukuru Mungu kwa performance ya leo na namshukuru Mungu niweze kuendeleza hivi niweze kufanya vizuri.
Sababu mlionekana kuipita ngome ya Yanga kiurahisi, wakati safu ya ulinzi inaonekana ni bora kabisa katika msimu huu wa ligi. Ni kwa sababu Bakari Mwamnyeto mnamfahamu ama ni kwa sababu tu ya ubora wenu mliokuwa nao leo?
Mimi nafikiri ni ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliokuwa nao, ilikuwa tumejiandaa vizuri na ndio maana ilikuwa tunaweza kupambana katika mchezo wa leo.
Mashabiki wa Coast wametoka Tanga mpaka hapa kwa support. Una lipi la kuwaambia labda kwa support yao, kwa sababu mlienda pia mkawashukuru?
Kwanza mimi naweza kuwashukuru kwa support yao na pia naomba wasiweze kukata tamaa, timu bado ipo, Coast nafikiri tutajiandaa kwa mashindano yajayo tuweza kufanya vizuri.
Sopu, tunafahamu mkataba wako na Coast umeisha. Vipi mwelekeo wako msimu ujao? Utaendelea kubaki au?
Masuala ya mkataba siwezi kuzungumzia kwa sasa kwa sababu hiyo ni vitu binafsi.
Lakini kuna taarifa za kujiunga na Simba.
Taarifa sio na Simba tu kwa sababu mimi mpira ni kazi yangu, timu nyingi ambazo zinahitaji huduma yangu mimi nipo tayari.
Tumeona pia ukisalimiana na Senzo, pengine labda kuna neno alikuambia kuhusiana na usajili kwa sababu dirisha limefunguliwa.
Kitu ambacho alikuwa ananiambia ni kunipongeza tu kwa mchezo wa leo kwa performance nzuri na ni hivyo tu.
Pengine ungetamani kwenda aliko Young Africans.
Siwezi kuzungumzia kwa sasa hiyo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.